Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bas. Bas, bas, bas. Wacha tusikizane vijana. Naomba kwanza tumalize hii kazi, alafu tufanye siasa baadaye tukimaliza mkutano. Haya, kambo kethia nikaire mugeni. Mugeni kaire. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa wacha nitangaze ya kwamba tuko hapa kwa shughuli ya kuinua wanabiashara wetu ambaye ni wanabiashara wadogo wadogo. Wacha tusikizane jameni, please, please. Tafadhali. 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 Bas. Ngari ya bwakira. Asante bwega, thank you very much. Asante sana. Wacha niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya kuinua wanabiashara wetu wadogo wadogo hapa North Imenti. Na kwa sababu hiyo ndio shughuli muhimu imetuleta hapa. Wacha niwaambie ama niwatangazie wale viongozi tuko nao hapa wote. Sijakuja peke yangu, ni kwa sababu labda hawatapata nafasi kuongea wote, lakini tunataka tuwatambue na pia tuwasherehekee kwa sababu wamekuja hapa kwa ajili ya interest ya wananchi ambao mara nyingine wanasahaulika mpaka siku ya kampeni ndio watu wanawakumbuka. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nimefika hapa na mnajua hii Meru nilikuwa hapa hata Sunday. Si Sunday nilikuwa area? Si nilikuwa area Sunday? Nilikuwa hapa Central Imenti na pia nikaenda South Imenti. Leo niko hapa North Imenti. Na nitarudi next week na ile wiki ingine na ile ingine na ile ingine na ile ingine. Nikuje nisikuje? Nikuje nisikuje? Kwa sababu kazi ya maendeleo ni kazi mingi sana, haiwezi fanywa na siku moja. Kwa hivyo nitarudi hapa, lakini wacha nitambue ya kwamba hapa tuko na Governor wa Meru, Reverend Mutuma M'Ethingia. Wapi makofi? Wapi makofi ya governor? Vile vile tuko na Deputy Governor wetu Linda Kiome. Tuko na waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rahim Daud wa North Imenti. Tuko na Mheshimiwa Mugambi Rindikiri wa Buuri. Tuko na Mheshimiwa Dr. John Mutunga wa Tigania West. Tuko na Mheshimiwa Mpuru Aburi wa Tigania East. Tuko na Mheshimiwa Dorothy Muthoni, nominated member of parliament. Vile vile tuko na Waziri Moses Kuria. Tuko na Senator wa Nyeri, Senator Wamatinga. Tuko na MCAs wetu wakiongozwa na speaker wetu Ayub Bundi. MCA ambao wako hapa, wacha nisome majina yao because labda hamtaona wote, ndio mjue wale ambao wamekuja kusimama na watu yetu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo.
Martin Makasi, MCA for Nkuene. Lucy Mukaria, nominated. Gasheri Muthuri, Jubilee. Godwin Bioki, Igoji West. Aaron Thuranira, Abogeta East. Kithinji Ethaiba, Nkomo Ward. Stephen Nchebere, Kiguchwa Ward. Titus Mureithi, Deputy Minority Leader. Ali Mwenda, Deputy Speaker. Aurelio Murangiri, Muthara Ward. Josephat Mugambi, Kanuni Ward. Salome Kirito, nominated. Kimathi Jeremiah, nominated. Grace Thuranira, nominated. Jane Rose Martin, nominated. Agnes Karemi, nominated. Julius Kabira from Athiru Rujine Ward. Sophia Kajuju, nominated. Dorisian Kagweria, nominated. Silas Mucheke, Akachio. Wapi makofi ya waheshimiwa jameni? Patrick Ntururu, Ntima West. Dan Mokoronia, Ntima East. Mobishi Kerema, Nyaki West. Caleb Mutethia Municipality. Frida Naito, nominated. Edith Makena, nominated. Muna Josephat, Nyaki East. Faith Kananu Kome, Nyaki East, nominated. Sijui nimeacha nani, sitaki kuingia kwa kesi. Tuko vile vile na Ndomiano Mushui, Igoji East, Henry Thuranira, Amwatho, Frederick Mbungu, Antuambui, Joshua MP for Nathu, Martin Kimathi, Timau Ward, Kithinji Felix, Ruiri Rwarera, Patrick Mwirigi from Tunene Ward, Mulogocho Jennifer Kumakirwa Nare Ward, Jacob Mwirigi, Kiberechia, Nelly Mukami, nominated. Ruth Kananu, nominated. Simon Kiambi, MCA Kiago, Douglas Murea, Abothogosi Central, Julius Mugambi, Karama, Timothy Mutweri, Kiegoi, Sifora Kinya, ZK, nominated. Mwenda Ithili from Akithi, Mbijegwe, Kumakangeta, and Mutethia from municipality. Kwa njira nkwe, wacha niseme hivi. Oreko? Oreko? No atigwa? No atigwa? Hebu find out vile vijana wanataka tuseme. Bas. Kwa hivyo hao viongozi wote wako na sisi. Mumesikia gavana wetu wako. Mumesikia deputy governor wako. Mumesikia MPs wetu wako. Wale MCs wa Meru ambao hawako. Asante. MP betu bara batiri guku bari safari na ibatumite apology. Bonthe batumite apology. Na senator ari safari natumite apology. Kankwenda bumenya atongeria betu bonthe twinabo nontu betikitie no mwanka twikire inya anabiashara betu, akina mama bara baina mashinani bagie gantu batethie micii yao tukurie nthiguru yetu na iu nio ngui turetete guku Meru Town today. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mnajua ya kwamba wakati tulikuwa tunaomba kura, munisikize vijana, wakati tulikuwa tunaomba kura, mwenye hiyo jeshi aitulize.
Ni jeshi yetu, lakini kidogo punguze sauti, tutaongea baadaye. Nataka niseme wakati wa kampeni tuliongea mambo ya bodaboda, mama mboga, si ni kweli? Wachuuzi, watu wadogo wadogo. Na kwa ile miaka miwili ambayo Rais William Ruto amekuwa katika uongozi, tumekazana sana ili kujaribu kuinua mambo ya kiuchumi ili kupunguza gharama ya maisha, na kuna ile hatua tumepiga na hata ile bado hatujafikia. Tuko na imani katika miaka miwili na nusu ijayo tutakuwa tumefikisha uchumi wetu mahali tungetaka ifike. Mnajua ya kwamba 2022 shilingi ya Kenya ilikuwa weak, ilikuwa hafifu. Shilingi moja ilikuwa inabadilishwa, yani dola moja ilikuwa inabadilishwa 165, 167 shillings. Leo hii dola moja ni 127, 128, 129. Shilingi ya Kenya imepata nguvu. Hivi mwananchi, gharama ya maisha isisumbue sana, isimfinye sana. 2022 unga kilo 2 ilikuwa 240, 250 unga ya ugali. Kwa sababu ya bidii ya serikali imepungua kidogo, iko hapo 120, 130, hapo 140. Tunakazana kuishukisha zaidi ifike hata shilingi 100. Bokombegwa ntubeto, Bokombegwa. Hiyo kazi ya kuinua uchumi, watu wengi matajiri hawawezi kutambua hiyo kazi kwa sababu unga hata ikitoka shilingi 1000 watanunua, hata ikitoka sijui ngapi watanunua. Lakini mwananchi wa kawaida kama hawa watu wako mbele yangu, kushuka kwa unga kutoka 240 shillings for 2 kilos unga ya ugali, leo imefika around 150, 140. Ni muujiza. We have seen a decrease of 90 to 100 shillings, na tunaendelea kukazana ishuke zaidi, kwa sababu unga ni muhimu kwa chakula ya kila siku kwa family nyingi, nyingi sana. Vile vile mnajua ya kwamba petroli 2022 lita moja ilikuwa 217, na petroli ikienda juu, fare na gharama ya maisha inaenda juu. Tumepunguza kwa shilingi 43. Leo petroli lita moja ni 165, 166. Tunakazana kupunguza hata zaidi. Munanisikia? Kwa hivyo tunakazana na kujaribu kushukisha gharama ya maisha polepole ili wananchi wa kawaida wasiumie. Vile vile watu wetu wengi katika taifa la Kenya, ikiwemo watu wetu wa Meru na sehemu ya Mount Kenya na sehemu zingine nyingi, ni wakulima. Kweli si kweli? Si watu wengi ni wakulima? Si marafiki zetu na majirani wengi sehemu hii ni wakulima? Hata hapa Central na Rift Valley na Western, si wakulima Kenya ni wengi sana? Sehemu nyingi za Kenya mwananchi wa kawaida anapata riziki yake kupitia ukulima. Ndio uliona tulikazana miaka miwili imepita, bei ya mbolea ambayo tulikuta ikiwa 7,000 gunia moja, sasa imeshuka ni shilingi 2,500. Hii ndiyo kazi tulikuwa tunafanya. Tungetaka hata ishuke zaidi. Vile vile, kwa sababu watu wengi ni wakulima sehemu hii na sehemu nyingi za Kenya, wakati tumechukua hatamu tukiongozwa na Rais William Ruto, maziwa yetu ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 32, 27, ikienda sana 37. Tukasema mkituchagua tutajaribu kuinua bei ya maziwa ifike shilingi 50. Nataka nitangaze leo KCC na hata idere yetu ya Meru Central inanunua maziwa shilingi 50, maziwa ambayo ilikuwa inanunuliwa 27 shillings. Kwa watu wale ambao wanajiweza hawaelewi maana ya nyongeza ya bei ya maziwa, kwa sababu hata ikitoka 1000 watanunua. Mumeelewa? Kwa hivyo bei kwa mkulima imeongezeka, na hiyo ni juhudi ya serikali. Kahawa ilikuwa shilingi 50, kama tuko na bahati 60. Leo msimu huu tunalipa factories nyingi Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri, Kiambu, ambao ni counties zinakuza kahawa kwa wingi. Ile kahawa tulikuwa tunanunuliwa na shilingi 50, shilingi 60, today ni shilingi 110, 120, 130, 140, inasonga ikielekea 150. Hiyo ni faida kwa mkulima ama sio faida? Hiyo ni kazi ama sio kazi? Tunang'ang'ana pia tupandishe hata bei ya kahawa zaidi. Majani chai vile vile, bei ya jumla average price, kilo moja ya majani chai ilikuwa 44 shillings, sasa imepanda kidogo, imefika 64 shillings per kilo. Tunataka tuisongeshe mbele ifike 100 shillings tukielekea huko juu. Hiyo ndio kazi ambayo tumekuwa tukifanya, kuinua kilimo, kuinua maziwa, kuinua majani chai, kahawa, kuinua miraa ambayo imeumia. Na mnajua miraa yetu imeumia. Rais alikuwa amesema akichaguliwa, kitu ya kwanza balozi wa miraa wa Kenya atatoka hapa Meru. Alitimiza hiyo ahadi. Mheshimiwa Kiringo ndiye anasimamia miraa kule Somalia. Vile vile akasema ili akiwa rais vile vile mambo ya miraa atatengeneza minimum price. Waziri Kagwe mwezi umepita 2 ameweka kwa gazeti minimum prices ya miraa. Najua ya kwamba kuna wajeuri ambao bado hawajaheshimu hiyo bei. Tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba wale cartels ambao wanakaa katikati ya serikali, katikati ya wakulima, ndio mkulima aumie, na mabroka wale wanatoka hapa kwetu na wale wanatoka mbali, tutawanyorosha, tutanyoroshana nao tuhakikishe ya kwamba bei mpya ya miraa imeheshimiwa. Vile vile tukasema hivi, tukasema watu wengi katika Jamhuri ya Kenya ni wanabiashara wadogo wadogo. Si ni kweli? Si ni watu wa chini hapa, wachuuzi, mahokas, mama mboga, biashara, masurvivor. Si ni kweli? Lakini tukasema haijalishi ile kazi mtu anafanya, ikiwe ya bodaboda, ikiwe ya kuaa, tukasema kazi, tukasema kazi. Lakini tukasema hivi, kwa sababu hali ya kiuchumi ya wale wanabiashara ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, lazima tutafute njia ya kuwapatia nguvu, wapanue biashara yao kidogo, wapate mapato kidogo zaidi, tuweke pesa kwa mifuko yao. Si tulisema hivyo? Si tulisema hivyo? Ndio unaona kwa wale akina mama mboga, tukasema hatutakubali tena katika nchi yetu akina mama wetu na wachuuzi, vijana, wanaume ambao ni hawkers na bodaboda traders, hatutahitaji ati waendelee kuumia.
Wacha niwaambie kile serikali inafanya kuinua maisha ya hao watu nimetaja. Tunajenga masoko ili akina mama wetu wawache kuuzia bidhaa zao kule nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Kenya nzima tunajenga masoko 400. Hapa Meru masoko zaidi ya 17 yameanza kujengwa. Hivi sasa tunaongea, mheshimiwa wenu MCA ama MP atawaambia ya kwamba vile tunaongea tunajenga soko pale Kerua, tunajenga soko Timau, tunajenga soko hapa Getembene, tunajenga soko Giaki, na rais amesema soko kuu ya Gakoromone kwa sababu ndio soko kubwa zaidi. Badala ya tujenge hiyo soko tunajenga kule kwingine ya milioni 50, milioni 100, soko ya Gakoromone itaanza kujengwa na tunaweka ile soko ambaye itagharimu pesa nyingi sana katika masoko yote ya Jamhuri ya Kenya. And I want to challenge those who are saying that we have abandoned the people of Meru, because Gakoromone Market, the president has directed that we put up the biggest market, kwa sababu kule kwingine ile market imechukua pesa mingi ni huko Nairobi 500 million, lakini Gakoromone rais amepeana 800 million ya kutujengea soko. Tujenge Gakoromone tusijenge? Tujenge Gakoromone tusijenge? Tujenge Gakoromone tusijenge? Na ni kwa sababu hii, na hata kule sijataja Maua, we are putting up a market in Maua for 275 million. We are putting up a market in Kianjai for 300 million. Tuko na masoko kila mahali. Mpuru Aburi yako hapa. Tunajenga soko Tigania East kule Mikinduri, tunajenga kule Mulika, tunajenga kule South Imenti, kule Kamachege, Mwechwene, Kanyakine, na bado kuna zingine. Hapa Central Imenti tunajenga pale Mojwa, tunatafuta, tumekubaliana na governor atafute land hapa Githongo, tuweke soko ingine hapa Githongo. All the constituencies, hata ile sijataja pale South, Igembe South iko soko ya Maua Town na soko ya Athiru Gaiti, iko vile vile Kangeta pale Igembe Central. Hakuna mahali, hakuna constituency haina masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali ya wanabiashara kuuzia vitu vyao mahali kuna raha. Number 2, iko na social hall na boardroom. Wanabiashara wale wako pale, wao wakifanyia mikutano yao hapa kama wale wanabiashara wakubwa kubwa ambao wako huko Nairobi. Kila soko, hata hizi nimetaja huko kwingine, itakuwa na chumba maalum cha kuhifadhi nyanya, sukuma wiki, ile imebaki isiose, iwekwe kwa cold room, ndio mama auze stock leo, isipoisha aweke cold room, auze kesho, kesho kutwa, mtondogoo next week, mpaka siku ile stock itaisha. Tuendelee na hiyo kazi, tujengee akina mama mboga soko mzuri. Isitoshe, kwa wale akina mama wetu ambao wako na watoto wadogo, hakuna haja ukae nyumbani uache biashara kwa sababu mtoto ni mdogo. Wewe unakuja pale sokoni, uko na ule analea mtoto, ule anachunga mtoto. Kuna chumba maalum cha akina mama wetu ambao wako na watoto wadogo. Watoto wawekwe pale, mama aendelee kuuza sukuma wiki, kuuza mboga, kuuza tomato. Mtoto akisikia njaa Mama anatoka sokoni, anaingia hiyo lactation room, ana sort out mtoto, anarudi kuendelea na biashara. Hiyo ni bottom up hapa, sio bottom up? Sio ni bottom up? Sio ni bottom up? Ile tulisema ya mama mboga na bodaboda. Leo hiyo soko iko na ICT hub ili vijana wetu waende pale. Serikali itaweka kompyuta, itaweka internet, vijana wetu waingie kwa e-commerce, wafanye biashara yao katika ICT hub, kwa sababu hii ni masoko ya ghorofa kule juu. Watafute wateja, watafute kazi za kimitandao. Vijana wanaelewa mitandaoni kuna kazi kama speech writers, kama app developers, kama transcribers, kama forex traders. That is the essence of the ICT hubs. Vile vile tumesema hivi ya kwamba hatutangojea wakati wa kampeni ati ndio unakuja unaomba kiti, unasanya watu ya bodaboda, unawanunulia reflector ya shilingi 20, ati ndio unawanunulia wakusaidia wakupigie kura, alafu upotee tena ukuje wakati wa kampeni. Hiyo listi ya wale wakubwa nimesoma wako hapa kusimama na watu wetu ya bodaboda saa hii, sio kesho, leo. Mnazisikia? Sio kesho, leo. Sio kesho, ni lini? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Hatuwezi kutumia vijana wetu ati kwa sababu kura imekaribia ndio unawatafuta, hata hujawasaidia, miaka 5 imeisha, kampeni imefika, unawapatia reflector ya shilingi 20. Akina mama wetu, tuko viongozi wengine ambao wako na tabia potovu. Unangojea siku ya kampeni, unakuja unatafuta vikundi ya akina mama, unawapatia apron ya shilingi 40, wapige kura, utoroke tena. Tumesema hapana. Wakati wa kusaidia, kujenga, kupanua biashara ndogo ndogo ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na nimesikia kuna watu wameanza ati kuleta siasa ya kusema ati tusisaidie watu ya bodaboda, tusisaidie mama mboga. Tuendelee kusaidia ama tuachane nao? Tuendelee kusaidiana ama tuachane na hii kazi? Na sisi tunawaonya wenzetu. Mimi nataka niseme hivi, wale wanapinga hiyo program wajitokeze saa hii ndio tujue grupu ni mbili. Wale wamezoea kutumia wananchi vibaya na wale wanataka kushughulikia ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi. Nimeongea zaidi ya dakika 30. Bodaboda hey. Bodaboda oye. Unajua nimeongea dakika 30. Mumesikia nikiongea siasa? Mmesikia nikipiga kampeni? Simeongea mambo ya maziwa na majani chai na kahawa na barabara na miraa na mambo ya masoko. Hata wakati hautoshi kutaja ile kazi tunafanya. Mambo ya stima, tumesema stima haitawezekana ati stima ikuwe ni starehe ya matajiri peke yao. Kila mwananchi, haijalishi nyumba yako ni aina gani, kila mwananchi anahitaji stima kwake. Na hii stima italeta biashara ndogo ndogo mashinani, kinyozi, sijui salon. Lakini kama hakuna stima, ndio unaona uchumi umekwama mashinani. Hapa Meru, Meru County peke yake, tuko na program inaendelea katika kila constituency ya Meru ya shilingi bilioni 1.8, 1.8 billion, ya kuunganisha Nyumba 20,000 mpya ambao hawakuwa na stima siku ile Rais William Ruto amechaguliwa hapa Meru. We are connecting here in Meru County an additional 20,000 households with electricity. And the total amount of money on the ongoing projects is 1.8 billion. Tuendelee na hiyo kazi. Kila mheshimiwa hapa anajua hiyo miradi inaendelea wapi, na mahali haitafika tutaongeza hiyo pesa. Na mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Maneno ya stima, maneno ya miraa, maneno ya majani chai, maziwa, barabara, kila kitu. So masoko ndio hayo, kazi ya empowerment ndio hii, na tumesema wale wanapinga watuambie ni kina nani tuwajue mapema, kwa sababu ni wale watu wamezoea kutumia wananchi wakati wa uchaguzi. Nikimalizia niseme hivi ya kwamba sisi kama viongozi tumekataa siasa za mapema. Wale wanaomba viti wajue hakuna uchaguzi saa hii, wangojee siku ya uchaguzi, tutanyoroshana na siasa ya siku hiyo. Ama mnataka siasa ya mapema? Mnataka siasa saa hii? Ni siasa maendeleo, ni siasa maendeleo, siasa maendeleo. Wacha nione wale wanasema maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza. Swali ya pili, swali ya pili nauliza, mnataka siasa saa hii ama kazi? Ni siasa ama ni kazi? Ni siasa ama ni kazi? Kwa hivyo sisi tunafanya declaration yetu, kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza. Niko na swali lingine. Nimewapatia report card kwa sababu sasa tuko half time, tuko 2.5 years tangu tuchaguane. Nimewaambia vile tumesukumana na maneno ya uchumi, kilimo, masoko na hata barabara ambazo zilikuwa zimekwama, tumepata pesa, tutazikamilisha mpaka wakati tunaomba kura ya 2027 tutakuwa tumesuluhisha hiyo jambo. Mimi nauliza, nimewaambia ile kazi mahali tumeifikisha na ile imebaki nimewaambia tutaikamilisha, kwa sababu tuko na mtihani 2027, MCA mtihani, MP mtihani, Women Rep mtihani, Senator mtihani, Governor mtihani, Rais na Deputy, si tuko na mtihani? Kwa hivyo nataka niwaambie, mkiona na kazana, mkiona na kazana kusaidia rais, ndio kazi ya maendeleo ya Meru na maendeleo ya Kenya isonge haraka, ni kwa sababu sitaki serikali ianguke mtihani, na ile kazi nimepewa sio kazi ya kupoteza, nikilumbana malumbano ya siasa, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi Meru na Kenya nzima. Mimi nataka niwaulize hivi, niendelee na kazi ama niwache niingie siasa? Niendelee na kazi? Nichape kazi? Wera si wera, wera si wera, tuchape kazi Kenya mzima, hii Meru yetu hii na Central na Coast na Western, Northeastern na Nyanza, Rift Valley. Niendelee na kazi ama nianze mambo ya siasa? Unajua, nimeona watu wengine pale ati kwa sababu hatuongei siasa tunaongea 1 hour ya maendeleo, wanafikiria hatujui campaign. Hello my friend. Oh my friend. Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupitia juu yake. Wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana mbaya mbovu na hao watu. Si namna hiyo? Kwa sababu hao watu wanazunguka hapa wakiongea, hakuna mtu hakuwa na nafasi ya uongozi.
Si mimi nilikuwa Minister of Interior? Si kuna ile kazi nilifanya nikiwa Interior Minister? Mambo ya usalama, mambo ya passports. Nilifanya, sikufanya? Kule Lamu nilikwama huko, nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab. Nilikuwa napigana na Al-Shabaab huko Northeastern. Nilikupigana na bandits everywhere. I was everywhere. Mambo ya passports nilinyorosha, sikunyorosha? Nilinyorosha, sikunyorosha? Sasa nimeingia kwa kazi mpya na nimeingia half time. And you know the most critical players are brought in in the second half. Mumesikia? This is the last leg of this term. Kwa hivyo hatutaki mchezo, we are on a mission. Ukiona tuna avoid siasa, usifikiri ati ni kwa sababu hatujui kucampaign. Nimeona kuna watu wako na kiburi na maringo mingi, wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu. Kuna mtu mwenye hii dunia? Si hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaongea kama Mungu. Na wengine walipewa kazi ikasambaratika, wengine mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana kila mtu atatoa rekodi yake. Wewe ulikuwa kitu fulani, uliletea Wameru nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, watu ya Tharaka Nithi walipata nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, kwani kuna mtu ametoka mbinguni hajakuwa kiongozi hapo nyuma? So please, let's understand each other. And today tuko hapa kwa sababu we believe in the bottom-up transformation agenda, that to change the economy, you don't focus on just the rich people on top, hoping that those few rich people will transform the grassroots. Pesa ya serikali sasa tunaiweka kwa program ambayo inasaidia wakulima, wafugaji, watu wanabiashara wadogo wadogo. Hiyo ndio tunaita bottom, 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 bottom. Si bodaboda ni bottom up? Si mama mboga ni bottom up? Si watu ya mkokoteni ni bottom up? Si hao ndio wako hapa leo? Hapo ndio tumekuamia. Na wale hawataki mambo wakae kando, tutakutana nao huko mbele. Asanteni sana. Sasa tungetaka kufanya kitu hapa ndio tumalize. Kwanza kabisa niwaambie vile nimefika hapa, niliambia mdosi yangu Rais William Ruto niko hapa Meru, akanituma na salamu zake kwa sababu yeye ni rafiki yetu. Kweli si kweli? Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Na hiyo salamu nimemwambia iko akina mama mboga na watu ya wheelbarrow na watu ya mikokoteni na watu ya bodaboda, na tunawatafutia pesa kidogo ndio wainue stock yao. Na munisikize vizuri. Kuna watu wanatuuliza hii itasaidia nini? Unajua watu ambao wametosheka hawaelewi ya kwamba ule mama mboga ambaye stock yake ni shilingi 5,000 ikifika 10,000 atashukuru Mungu na atabadilisha familia yake. Ule mama mboga ambaye anazungusha stock ya 10,000 akiongezewa nguvu apiwe jeki ifike 20,000, hiyo ni muujiza na hiyo itasaidia familia yao. Vijana wetu ya bodaboda, hata ukipata 5,000 zaidi utanunua side mirror, ndio polisi wawache kuwashikashika kwa sababu bodaboda haina side mirror. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Unajua wale watu wametosheka hawaelewi, they don't understand. Unauliza hii pesa kidogo mnapatiwa itakusaidia nini? For a bodaboda person ambaye pikipiki haina spare ama imepoteza side mirror, ataenda anunue side mirror, polisi wache kuwasumbua barabarani. Si ni kweli? Si ni kweli? Tuendelee na hii kazi, tusonge na hii kazi, tusonge kusonga, tusonge kusonga. Kwa hivyo wakati ni rais amenituma kwa sababu ya kuempower these small scale traders, Amenituma na shilingi milioni 3. Na hiyo pesa, Daud, ukibaki hapa uwaambie vile vikundi vita benefit, na isipotosha munitafute kwa sababu mimi niko area. Lakini leo vile vile nimekuja na shilingi milioni 2. Hiyo imefika ngapi? Hiyo imefika ngapi? Hiyo imefika ngapi? Ya rais ngapi? Ya DP ngapi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo, kwa sababu hii event imepangwa na Mheshimiwa Rahim, na Rahim ameshaongea, akuje hapa atoe yake, ndio tuendelee nao wengine watusalamie, na wale watakuja hapa, unaongea dakika 2, baada ya dakika 2 unalipa airtime. Walipe wasilipe, mtu ataongea aende hivyo, si lazima walipe airtime. Wangapi wanasema mtu akiongea alipe airtime? Si mimi nimelipa airtime? Si nimeongea sana lakini nimelipa airtime. Yako ni ngapi?
Yaani nini football wameshinda mara mbili, they have pesa 1 million 1 million.
Bado. Eh?
Wala pia wanataka kurepresent ya basi 3 million.
Baadaye. Okay. Okay.
Alazizia.
But acha tu.
Huyu ni captain wao. Wameshinda 1 million 1 million twice. Aisa, uko salama? Sisi ni vijana hawa wote unaona tunachezaga football, tunatumiaga Kinoru Stadium. Na hii jezi tumesema tu represent kwako na tunataka kununua bus. Juu hiyo ndio shida tuko nayo ni ya traveling. Inaitwa Alazizia Football Club. Ni ya kutoka Majengo hapa.
Alizia.
Na sisi tunaendeshaga boda boda. Yeah. Unaona?
Wamepata mara mbili 2 million, wanataka kununua basi ya 3.5.
Tunataka kununua already we have 2 million.
Okay. Tuendelee tusiendelee? Hii klabu yetu inaitwa Alazizia.
Alazizia.
Nao ni vijana wameamua badala ya kuingia kwa madawa ya kulevya wajihusishe katika mambo ya michezo. Wasaidiwe wasisaidiwe? Wasaidiwe wasisaidiwe? Tusaidie hao hii klabu yetu ndio waendelee na michezo. Vijana wetu wasipotee kwa pombe na bangi. Hiyo ndio kazi ya viongozi, ama kazi ya viongozi ni uchochezi? Si ni kazi ya kusaidia vijana kama hawa? Kwa hivyo wameniambia wamecheza cheza nini namna hii namna hii. Kuna kitu walikuwa wanatafuta, walikuwa wanatafuta basi. Walikuwa wanatafuta nini? Wanatafuta nini? Na wanafanya bidii, sio ati wamelala. Wanatafuta basi ya 3.5 million na wanasema already wamesanya 2 million iko kwa mfuko. Imebaki ngapi? Imebaki ngapi? DP anunue bus asinunue? Deputy President anunue bus, atoe milioni 1.5. Nimesalimu amri, nitanunua bus. Asante.
Hii ni yako mkubwa.
Asante. Oh, this is mine. Thank you very much. Sipotee. Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Tuendelee tusiendelee? Mheshimiwa Rahim alikuwa ameongea, ametuletea 500,000. Peleka pesa hapo, peleka hapo. Hakuna haja ya drama. Hata yangu na rais iko wapi? Peleka hapo. Hapo, msilete huku. Hakuna haja ya drama. Bas. Eh? Ate? Yote yaweza. Eh? Wanasema nini? Yote yawezekana. Bas. Thank you. Thank you. Thank you.
Demand imekuwa mingi sana kwa hawa watu.
Thank you. Thank you. Ngoja. Thank you. Thank you. Thank you.
Wa sio imefika 5.5 million, si ndio? Na Rahim nimekuambia pesa isipotosha leo. Anga ndiye mtori wenu. Si mimi napitia hapa every Friday. Si hata leo napitia hapa nikiteremka hapa Tharaka. Si nitapitia hata hapa Monday tena. Si every weekend niko area. So pesa isipotosha mniambie nitaongeza kama jirani. Si namna hiyo? So Rais 3 million, Deputy 2 million, Rahim 500,000. Na wacha nitambue. Tuko na Honorable Kireria, former MCA Igoji East, Eric Gitonga from the business community ambaye anasimama kiti ya bunge kule Nyali, Mombasa, na ni mtu yetu. Ututafute tukusaidie, tukusukume, tuone kama utapata network huko. Ndio hii maneno ya ukabila unaona ni mbaya kwa sababu watu wetu wako kila mahali. Nilienda kule Lamu nikakuta iko wa Meru, iko wa Kikuyu, nusu ya county. So hii mambo ya ukabila tupunguze, tujenge umoja wa taifa. Huyu jamaa yetu anasimama huko Nyali, tutamsukuma kumsukuma. Si namna hiyo? Tumsaidie tusimsaidie? Asaidiwe. Tuko pia na Honorable Beatrice Karwitha ambaye juzi, mnajua Beatrice Karwitha? Huyo mama alikuwa amesimama hapa, saa hii tumemweka kwa ile task force ambaye rais amechagua ya kupigana na vita ama wale ambao wanaumiza akina mama, gender violence, kwa sababu imezidi. Huyo msichana wetu Meru kutoka Imenti North ako kwa hiyo task force. Kwani mnauliza alifika hivyo namna gani? Kama kwenda kuria na hata kinyangire nau? Si mnaelewa? Si mnaelewa? Hata huyo deputy governor si juzi alikuwa kwa ile IEBC panel. Kama kwenda kuria na hata kinyangire nau? So sisi hatuongeangi mambo mingi kama watu wengine hapa wamejaa kiburi na kazi wamefanya ni kidogo. Now, Governor of Meru, Mutuma, kuja utusalamie. Wapi nduru ya governor wetu? Wapi makofi ya governor? Haraka haraka.
Yes, sir.
Bas.
Asante